مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
Katika zama zetu kumeingia bidhaa zenye mitindo mbalimbali. Kuna hizi sabuni na vipodozi vilivyotengenezwa kwa maziwa ya punda. Kwa hivyo nini hukumu yake? Kwanza tuelewe, punda wako aina mbili na wote wana hukumu tofauti. Kuna wale ambao punda wa majumbani tunawatumia kwa kuwabebeshea mizigo au kuwapanda kwa ajili ya safari za hapa na pale. Hawa huitwa himarun ahli au insi, yani punda kirongwe au kihongwe. Na kuna punda wale ambao tusiowafuga wanaitwa himarun wahshiyun, yani zebra, pundamilia. Hawa pundamilia hatutowajadili kwa sababu hawana mjadala, imethibiti kwa mujibu wa sheria kutumia nyama yake na maziwa yake. Ama punda kirongwe ni kwamba hukumu ya maziwa yake kutumia kwa kunywa au kutumia kwa namna nyingine ni sawa sawa na nyama yake. Ni kwamba limekuja katazo, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kwa mujibu wa hadithi iliyokuja kwa njia ya Bwana Jabir radhiallahu anhu, na hadithi hii ni muttafaqun alayhi, ameipokea Imam Bukhari na Muslim. Amesema Bwana Jabir kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza katika vita vya Khaibar nyama ya punda virongwe. Kwa msingi huo, na hii ndiyo rai ya maulamaa wengi wa madhehebu mbalimbali. Kwa msingi huo ni kwamba hivi vipodozi na hizi sabuni ambazo ndani yake muna element ya maziwa ya punda takuwa havifai, kwa sababu mna vitu vilivyoharamishwa. Na hukumu hii ni katika hali ya kawaida. Hapa tunazungumzia urembo na kujipamba, lakini katika hali ya dharura ya lazima, kwa mfano katika ugonjwa sugu, na ikathibiti kwamba kwa mujibu wa sayansi ya tiba na madaktari wenye waliobobea na kuaminika wakithibitisha kwamba hakuna dawa mbadala isipokuwa hii tu ambayo imetengenezewa kitu ambacho ni dawa iliyotengenezewa maziwa ya punda, hapo hukumu itabadilika, kama vile ambavyo inajulikana kwamba pakiwa na dharura maalumu, hata kitu ikiwa ni haramu na hapana chingine, basi ile ni hukumu maalumu, itakuwa ni tofauti. Wallahu a'lam.
حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه، الصلاة عليه والسلام.